Kila shilingi itakayowekwa kwenye udongo, kila shilingi itakayowekwa kwenye sekta ya kilimo iende ikazalishe mara mbili au mara tatu.
His Excellency the Honorable Kassim Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania.
Rome, Italia.
Forza Roma!
Ni siku nne za Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa Jukwaa la Kimataifa la Chakula Duniani lililofanyika makao makuu ya Shirika la Umoja wa Mataifa la Chakula na Kilimo FAO.
And now I'm very honored to introduce our next speaker, His Excellency the Honorable Kassim Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania.
Jukwaa hilo ambalo liliwakutanisha wakuu wa nchi na serikali wa mataifa mbalimbali duniani, wadau wa kilimo wakiwemo vijana, wakulima, wazalishaji wadogo, watunga sera, wawekezaji wa kilimo na wanasayansi mbalimbali duniani. Wote wakiwa na lengo la kuhakikisha kuwa kunakuwa na uhakika wa chakula ili kufikia mustakabali bora wa chakula kwa wote. Sote tunafahamu kuwa uwepo wa chakula cha kutosha ni muhimu kwa maendeleo ya taifa lolote duniani, kwa kuwa bila ya kuwa na uhakika wa chakula hata usalama wa nchi nao huyumba. Jukwaa hilo lilimpa fursa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kueleza mikakati mbalimbali ya nchi katika kuendeleza sekta ya kilimo. Ni nini hasa Mheshimiwa Majaliwa alieleza katika jukwaa hilo?
Mpango mkakati wa kilimo duniani. Mpango huu unazungumzia maendeleo ya kilimo. Mpango huu umekusanya nchi zaidi ya 35 ambazo kila nchi inakuja kueleza mpango wake wa kilimo. Sisi Tanzania tumeieleza FAO kwamba serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zinao mpango wa kilimo unaolenga Tanzania kuwa ni eneo litakalokuwa linaweza kusambaza chakula, kutosheza chakula ndani kwanza ya nchi, lakini pia kutoa nje ya nchi kufikia mwaka 2030. Na mkakati huu tayari tumeanza, lakini pamoja na jitihada ambazo tumeziweka ndani za kushirikisha vijana na wanawake, kuhakikisha kwamba tunaongeza technology, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatumia mbolea kwenye kilimo, lakini pia kuhakikisha kuwa tunashirikisha wataalam kutoka maeneo mbalimbali hasa private sector. Tumeamua kuungana na FAO hapa na tumezungumza na mkurugenzi mkuu, ameahidi kutuunga mkono kwenye jitihada zetu kuhakikisha kwamba kilimo kinapata msimamo unaotarajiwa na taifa letu. Lakini tunapozungumza kilimo, tunazungumzia pia mifugo, tunazungumzia pia sekta ya maji, tunazungumzia pia sekta ya uvuvi, kwa sababu huwezi kulima, huwezi kuvua, huwezi kufuga bila maji. Kwa hiyo tunaunganisha nguvu kwenye maeneo haya yote.
ili kuleta matokeo mazuri kwenye sekta hii.
Fursa katika sekta ya kilimo nchini Tanzania zinamvutia mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, Dr. Qu Dongyu.
Tanzania is a close friend of FAO. You have a big potential. As Prime Minister pointed out rightly, from the land agriculture to the blue economy, blue aquaculture and all this value chain, you can increase the value added products and the industry. So FAO willing to offer the technical assistance to you and also to promote Tanzania agri-food systems from the sea to the inland. I know cotton industry, fruit, and others. So, and even cocoa, I know. So you have full of potential. FAO as a technical expertise organizations, we wanted to offer technical consultation and also enabling policy consultation with you, with your government and Honorable Prime Minister and the related ministers to work together. And that's why we established a World Food Forum. Your minister, Prime Minister, your minister come to promote Tanzania. It's really timely to attract international investment and scientists to come to.
FAO wametuahidi kutuunga mkono, wataleta wataalamu wakati wote kuanzia mwezi Januari kuja kufanya mazungumzo ya pamoja na wataalamu wetu nchini, na FAO wasema watatuunga mkono katika kuhakikisha kwamba kila hatua tunayoifikia tunaenda nao pamoja.
Ni yapi maoni ya mawaziri na wadau walioshiriki jukwaa hili?
Kama Zanzibar kwa upande wetu, mimi niseme tu kama waziri mwenye dhamana ya kilimo ambaye nimepata nafasi ya kuja kushiriki katika forum hii ya siku ya chakula duniani ambayo imeazimishwa hapa mjini Italy au Rome. Kwa upande wetu tumefaidika sana na shughuli kama hii ama kushiriki, kupata ushiriki katika shughuli hii. Na moja katika ushiriki wetu ama faida ambayo tumezipata katika ushiriki huu, maana yake ni kwamba tumepata kujifunza, kuona utofauti ama kuona uzoefu wa nchi mbalimbali. Kwa hiyo kila nchi mbalimbali, nchi ambazo zimeshiriki, tumeona kwamba viongozi wao wamepata nafasi ya kwenda kueleza uzoefu wa nchi zao. Naamini kwamba tunaenda kuwa na uhakika wa chakula na jitihada za kutafuta miradi mbalimbali, na kwa kuwa tumeona FAO ambao wameonyesha nia, wameonyesha bado mazingatio kwa miradi ya Tanzania, wataenda kuisapoti zaidi katika kuona kwamba tunakuwa na uhakika wa upatikanaji wa chakula, lakini pamoja na zile teknolojia kwa maana extension services na huduma nyingine na pamoja na mbinu nyingine za kilimo.
Kumekuwa na mambo mengi mazuri ambayo yamezungumzwa na wadau mbalimbali, na sisi kama nchi kupitia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, naye alipata fursa kutoa maoni yake juu ya nini Tanzania ambacho tunatarajia kukifanya. Kikubwa ambacho mimi naweza kueleza kwamba ukipitia kwanza kauli mbiu ya FAO ambayo inasema maji ni uhai, maji ni chakula. Na niseme tu kweli kwamba moja ya kitu ambacho sisi kama Tanzania tunakifanya sasa hivi ni pamoja na kuwekeza katika matumizi ya maji sahihi. Ndio maana ukirudi nchini utakuta kabisa kwamba tunachimba mabwawa pamoja na visima kwa ajili ya kusaidia kilimo cha nchini kwetu. Na kwa sababu mkutano huu mkubwa umesisitiza katika mifumo ya chakula duniani kwa maana ya agrosystems, na lengo la huu mkutano ni kwamba inataka inapofika mwaka 2030 duniani kunakuwa hakuna mtu ambaye anakufa kwa kukosa chakula. Kwa na sisi kama nchi hilo tumelichukua kwa sababu moja ya ajenda yetu, ajenda 1030, kama nchi ni moja, tunataka kilimo kikue kwa 10%, lakini mbili, tunataka kuwa na uhakika wa chakula nchini, lakini tatu, tunataka kuongeza uzalishaji na ule uzalishaji ambao utapelekea kwamba Tanzania tuwe katika moja ya nchi zinazozalisha chakula kingi na kusafirisha nje ya nchi. Lakini vile vile tunataka tuwe wazalishaji wakubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Lakini jambo la nne ambalo tutaendelea kujifunza ni matumizi ya teknolojia mpya ambayo ndio yamekuwa makubwa yakionyeshwa hapo sasa hivi.
Na sisi tumeyachukua hayo na tutakwenda kuyafanyia kazi. Na la mwisho ni wanasema engagement ya vijana, kuwashirikisha vijana katika mifumo ya kilimo duniani kote. Kwa hiyo tunataka vijana washiriki kwa sababu mbalimbali ikiwemo kuongeza ajira, lakini kuongeza uzalishaji wa chakula na usalama wa chakula katika kila nchi, lakini vile vile tunachotaka kuongeza thamani ya chakula kilichopo kwa maana ya adding value ya chakula kiliko, value chain ndio kitu kikubwa ambacho tunakwenda kukifanya.
Ni mkutano ambao kiuhalisia mimi naweza nikasema nilipata faida nyingi sana. Ni faida nyingi sana nikimaanisha vipi? Nikimaanisha kwamba nimekuwa ni moja kati ya kijana niliye shiriki kuwawakilisha vijana wengine wa taifa letu katika kushiriki mkutano uliokuwa na mkusanyiko huo wa vijana wa mataifa tofauti tofauti tofauti, huku ikiangazia hizo nyanja tofauti tofauti za uhakikishaji wa uzalishaji wa chakula chenye tija, huku tukihakikisha tunamshirikisha kijana. Tulikutana na vijana pia mbalimbali, na bahati nzuri kwenye msafara, kwenye delegate tuliokwenda nayo, tulikwenda na kijana ambaye ana artificial intelligence inayoweza kujua afya ya udongo, lakini kuweza kuandaa bajeti ya mkulima katika eneo lake ambalo anataka kufanya uwekezaji, ambao sasa hivi tukiangalia kwa kasi hii ya ukuaji wa teknolojia, intelligence technology inatakiwa iwe applied sana kwenye kila engo ili kuweza kumrahisishia huyu mkulima kuweza kupata matokeo chanya. Lakini namna ya kuweza kutengeneza afya ya udongo pia, tulikutana na baadhi ya mataifa ambayo yalikuwa yanaelezea namna tunavyoweza kutengeneza udongo, lakini tulikutana na watu wa mataifa mengine ambao walielezea baada ya mkulima kuweza kuvuna mazao yake anayapeleka wapi.
Naam, hakika ni siku 4 za mafanikio katika sekta ya kilimo. Milan, Italia. Mnamo Oktoba 19, 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa Milan nchini Italia alifungua kongamano la tatu la biashara la uwekezaji baina ya Tanzania na Italia. Ni upi ujumbe aliyoubeba Waziri Mkuu kwa wawekezaji hawa?
Majadiliano yetu leo na wafanyabiashara wa hapa Italia ni sawa kabisa na msisitizo wa serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye hivi siku mbili tatu zilizopita alikuwa nchini India. Alikuwa na kikao kama hiki cha kuhamasisha wafanyabiashara wa India kuja kuwekeza Tanzania badala ya wao kuleta bidhaa iliyotengenezwa India. Kwa jitihada hizi tumemwona pia makamu wa rais amekuwa na ziara, anazungumza na wafanyabiashara wa mataifa ya nje kwa kuwakaribisha. Kwa hiyo mkakati wa serikali kwa msisitizo ambao tumeupata na ndio tunautekeleza ni ule wa kuhamasisha sasa wazalishaji wanaoingiza bidhaa hapa waje kuja kutengeneza hapa hapa nchini kwetu, ili gharama za ununuzi, upatikanaji wake uwe rahisi, lakini pia na sisi tunanufaika kwa kodi na kutengeneza ajira kwa watu wetu ambao tunao nchini. Kwa hiyo tunapozungumzia mahusiano ya kibiashara kati ya nchi na nchi, tunaangalia faida nyingi. Ule mgogoro wetu wa ajira kama nilivyosema, kupata kodi ya kutosha, lakini pia utaalamu, kupata mitambo mipya, lakini bidhaa zenyewe zikitengenezwa zinapatikana kwa urahisi na gharama yake nafuu. Lakini kama malighafi itatokana na shughuli tunazoifanya sisi nchini, basi malighafi yenyewe ukiuzwa, wala wanaojishughulisha na kilimo, uvuvi, mifugo na mambo mengine, maliasili na madini, watapata faida kubwa sana. Tunatambua kwamba nchi ya Italy inaingiza bidhaa nyingi sana Tanzania ambazo zinatengenezwa nchini Italia, na sisi tuna export kidogo sana kuja hapa Italia. Kwa nini ambacho tumekifanya, tumekuja kuwahamasisha waje kuwekeza nchini Tanzania. Zile bidhaa ambazo wanazileta zikiwa zimetengenezwa, basi ni vyema waje watengeneze kule kule Tanzania, kwa sababu tuna raw material za bidhaa hizo ambazo wanazileta. Tumejaribu kufafanua fursa tulionayo kwenye sekta ya kilimo, madini, lakini pia mifugo, uvuvi, maliasili, na wao wanawaleta bidhaa ambazo zimetokana na maeneo haya.
Kwa hiyo tumewahakikisha kwamba hizo malighafi tunazo, waje wajenge viwanda, waje waanzishe biashara kubwa Tanzania, lakini pia kwenye sekta ya afya wana supply vifaa vingi, waje wajenge kiwanda cha madawa, waje kujenga viwanda vya vifaa vya tiba, vifaa tiba, ili sasa waweze kupata faida zaidi na sisi tupate kunufaika zaidi. Italy na hasa eneo hili la Milani ndiko ambako kuna viwanda vingi sana, lakini kwenye sekta ya kilimo hawa wameendelea sana. Na baada ya muda mfupi tutatembelea pia shamba la mmoja kati ya wakulima ambao wanalima na kuzalisha na kuprocess. Tunakwenda na wizara ili wakajifunze, waje wapate kujua nini tunatakiwa kufanya sisi kama serikali ili kuweza kwenda kuhamisha teknolojia kwa kuiga teknolojia hii na kuweza kumkaribisha aje aanzishe mfumo huo, ikiwemo na mfumo wa umwagiliaji. Kwa hiyo kikao kimeenda vizuri baada ya kuhamasisha kuja kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali. Lakini Italy ndio nchi inayoongoza kwa idadi kubwa ya watalii wanaoingia Tanzania na hasa eneo la Zanzibar. Hawa watalii kwa wiki wana ndege 9 zinaingia nchini Tanzania na zote zinakwenda Zanzibar. Kwa hiyo tumewakaribisha wale tour guide wao waje Tanzania ili wafanye communication wakiwa Tanzania, na wakija Tanzania sisi tunapata kodi zaidi kuliko wanavyopata kodi wakiwa nje ya nchi. Na tumehamasisha kuja kujenga hoteli, na ni Wataliano ndio wenye hoteli nyingi sana Zanzibar. Kwa hiyo tunawakaribisha Wataliano kujenga hoteli pia kwenye majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza ambayo iko karibu sana na Serengeti, ili iwe rahisi kwa watalii wanaokuja Serengeti watue moja kwa moja uwanja wa ndege wa Mwanza na kwenda Serengeti ambako ni pafupi zaidi kuliko kupitia eneo jingine. Haya yote.
Na katika mkutano wa jukwaa la biashara kati ya Tanzania na nchi ya Italia, wafanyabiashara wa Italia wameonyesha nia kubwa sana ya kuja kuwekeza Tanzania, na hii inaendana na maono ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuifungua nchi yetu, na wao wako tayari kuja na wametuahidi ushirikiano mkubwa sana, hasa hasa katika sekta ya uwekezaji, katika sekta ya kilimo, lakini pia katika sekta muhimu sana nchini kwetu, sekta ya utalii.
Tanzania tumeweza kupata faida kubwa sana, nasema kwa sababu katika sekta zote ambazo tumeweza kuzitangaza, na Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya presentation ambayo ilielezea maeneo yote ambayo Tanzania ipo tayari katika kupokea fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji. Hatimaye katika kongamano hilo tumeweza kupata faida ya sekta za construction, ujenzi, ambapo tunatarajia kupokea wadau mbalimbali na kuanzia sasa, lakini pia katika sekta ya kilimo, agriculture, lakini katika sekta ya viwanda, uzalishaji, lakini pia katika sekta ya biashara ya mtu mmoja mmoja.
Kupitia kongamano hili la biashara na uwekezaji ambalo limefanyika nchini Milan, limeweza kutoa fursa kwa kituo cha uwekezaji kuweza kunadi fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko nchini. Na kwa kuwa kongamano hili lilitanguliwa na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo ilijikita kuelezea fursa mbalimbali zilizoko nchini, na pia na sisi tukapata nafasi ya kuweza kuelezea pia kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunatafuta uwekezaji. Kwa hiyo baada ya kipindi hicho ilifuatiwa na kipindi cha kukutana na wawekezaji, ambapo sasa kama kituo cha uwekezaji tulibahatika kukutana na wawekezaji kutoka sekta mbalimbali, kutoka sekta ya viwanda, kutoka sekta ya utalii, kutoka sekta ya kilimo, ambao wote kwa ujumla wao walionyesha nia ya kuja kuwekeza nchini. Na kwa upande wa wale wawekezaji ambao wamekuja mmoja mmoja, na wao pia waliweza kupata bahati ya kukutana na kampuni mbalimbali ambazo zilijitokeza kwa ajili ya kutafuta fursa za kufanya biashara na uwekezaji kwa kushirikiana na kampuni za Tanzania ambazo zilikuja nchini.
Sekta ya mifugo ni moja ya eneo ambalo serikali ya awamu ya sita imeweka msisitizo wa kuhakikisha inakuwa ili kuwanufaisha wafugaji nchini kwa kufanya ufugaji wa kisasa na kuondokana na ufugaji usio na tija. Ziara hii pia imetumika kama sehemu ya kujifunza Namna ya ufugaji wenye tija. Hii inamfikisha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye shamba la ufugaji wa ng'ombe wa maziwa la Esandra linaloendeshwa kwa kutumia mifumo ya kisasa ya kielektroniki.
Mambo ambayo nimejifunza kwanza ni namna ambavyo sio shida kufuga, lakini ishu moja ambayo nimejifunza ni namna ambavyo ufugaji ambao unazingatia misingi ya ufugaji, kwa maana management practice zote, kwa maana huduma zote ziko on standard, kwa maana kwamba ziko katika mazingatio, kuanzia ulishaji, lakini pia ukamuaji na namna unavyokamua maziwa yanavyokamuliwa na namna ambavyo yanasafirishwa ama yanahifadhiwa. Kwa hiyo kwa ujumla tumeona kwamba ni namna gani ambavyo mashine au mifumo ya ufugaji unaoendana na usasa ndilo jambo ambalo kubwa ni jambo ambalo tunajifunza. Lakini niseme tu kwa Tanzania tuna kazi moja ambayo ya kufanya, ambayo moja katika fursa ni kwamba Tanzania sisi tuna maeneo makubwa ya kufuga na tuna ng'ombe wengi kwa mujibu wa takwimu ambazo zinatuonesha. Lakini ni namna gani ng'ombe hawa tumeona kwamba ni ng'ombe hawa ni wako idadi ni 500. Lakini namna production ambayo ama uzalishaji ulivyo, maana yake ni wa kiwango kikubwa mno. Kwa hiyo sisi maana yake ni kwamba endapo tutakuwa tunafuata zile taratibu nzima au taratibu nzima wa ufugaji kuanzia hatua zote, maana yake ni kwamba tunaweza na sisi tukaongeza fursa ya uzalishaji.
Kwanza tulichojifunza hiki kinaitwa kilimo mseto. Ni kilimo mseto kwa maana kwamba wanafanya ufugaji lakini eneo hilo hilo wanalima kwa ajili ya kulishia mifugo yao. Na tatu, kinyesi cha ng'ombe kwa maana zile byproducts zinazopatikana wanazalisha umeme ambao wanauza katika gridi ya taifa. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ya jambo la tatu linaloingizia mapato. Kwa hiyo unaona kabisa ufugaji wa namna hii wa kisasa jinsi ambavyo unaongeza tija kwa mfugaji, lakini vile vile unalinda eneo, unahifadhi mazingira katika eneo husika. Lakini jambo la tatu ambalo naweza nikalisema, tunaona kabisa, tumeona ng'ombe zote hapa na tumepata maelezo, zimewekewa hereni kwa maana ya ear tags, hereni za kielektroniki. Na hereni hizi ni utambulisho wa kitaifa kwa ng'ombe anayezaliwa leo nchini Italia. Ng'ombe wote wanafahamika kwenye kila shamba linalofahamika, na zimewekwa hapa zikiwa na sababu nzuri tu, zinamsaidia mfugaji kujua idadi ya ng'ombe wake, lakini zinasaidia nchi kujua idadi ya ng'ombe katika taifa zima. Nchi inaweza kufuatilia juu ya maendeleo ya ng'ombe tangu kuzaliwa mpaka anapokuwa ama anauzwa ama anachinjwa kwa ajili ya matumizi mengine.
Kujifunza mambo mbalimbali katika sekta ya mifugo na wenzetu wao wamefanikiwa kufanya vizuri sana kwa sababu cha kwanza wameweza kupata elimu ya kutosha na fanisi juu ya shughuli yenyewe, lakini mipango na mikakati kama nchi imewekwa vizuri na mifumo ya utendaji ya uhakika kwa maana ya sekta zingine ambazo zimekuwa connected moja kwa moja na sekta ya mifugo.
Mnamo Oktoba 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jimbo la Lombardia, Mheshimiwa Attilio Fontana, ambapo walijadili ushirikiano kati ya Tanzania na jimbo hilo ambalo ni maarufu kwa ujenzi wa viwanda. Ziara hii pia ilimkutanisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na watumishi wa ubalozi wa Tanzania nchini Italia. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala yetu hii maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.